Wengine kujitokeza kwa ajili ya kudhamini hizo timu zingine, Kilimanjaro Stars pamoja na Zanzibar Heroes kwa ajili ya hizo jezi. Lakini unajua umetoa ni hela nyingi sana. Karibu kwa hela za Kitanzania bilioni 1.8 ni hela nyingi sana kwa muda wa miaka miwili.
Bilioni 1.
Na faida kubwa ambayo itatokea hapa ni kwamba sasa tutakuwa na nembo halisi au nasema jezi halisi za Taifa Stars. Unajua jezi zinazouzwa kumbe hata ile nembo ya TFF ilikuwa haijasajiliwa.
Kwa wenyewe feki.
Kumbe watu wanajiuzia tu, yani zile jezi ziko zinauzwa kiholela. Kwa hiyo sasa Macron hawa wenyewe watakuwa wanawajibika kuuza hizo jezi, na ukikamatwa sasa, kwa sababu Karia anasema angeweza kumkamata mtu anauza jezi angekuuliza umesajili. Kwa hiyo juzi TFF ndio wameenda BRELA kusajili hiyo nembo yao. Sasa walichelewa sana, lakini kweli wamefanya kitu kizuri na naamini kabisa kwa mashabiki watahamasika kwa ajili ya kununua hizo jezi, na kwa sababu zitakuwa zinapatikana, basi nafikiri kila mtu avae jezi ili kujenga uzalendo wa timu ya taifa ya Tanzania.
Macron wao watatoa vifaa ama watatoa cash afu TFF wakanunua.
Hapana, kwanza kuna hela, kuna cash kama zile euro 300,000. Euro au dola 300,000. Manake zile 700,000. Kwa hiyo kuna hela zile kwa ajili ya matumizi ya kiofisi, lakini ndo kuna hela hizo za vifaa, maanake wao wataleta jezi. Kama nafikiri kama watakuwa na kiwanda na Macron wa Italy hawa nafikiri wanauza jezi sehemu nyingi duniani. Kwa hiyo nafikiri wao watakuwa wanazitengeneza jezi na kuzisambaza. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Ule uuzaji wa jezi kiholela ule utakuwa haupo. Lakini kingine hapa ni kwamba wanapewa 20% ya mapato ya mauzo ya jezi TFF.
Wao wanapewa. Yeah. Okay.
Wakiuza jezi moja ikiuzwa, kwa hiyo TFF kulikuwa na percentage ambayo watakuwa wanachukua. Kwa mfano kama jezi ikiuzwa let's say labda inauzwa 20,000, basi shilingi 2,000 inakuwa ni ya shirikisho la soka nchini TFF.
20,000.
Wakiuza 100,000 hivyo hivyo. Kwa hiyo mgawanyo utakuwa hivyo, na kwa kweli ni kitu kizuri. Kwa muda mrefu sana watu wamelia. Sasa itoke hiyo, itoke kwenye timu za taifa twende na kwenye vilabu. Maana tunaona jezi za Yanga na Simba hajui zinauzwa na nani.
Nao watu wanajiuzia.
Watu wanajiuzia tu.
Naam, kwa hiyo ni neema kwa timu za taifa ikiwemo Twiga Stars ambazo imekuwa ikilia kwamba hatuna fedha, hatuna nini.
Neema kwa timu za taifa kweli, ikiwemo Twiga Stars. Unakumbuka Jeni imekuwa ikilia sana, haina vifaa, watu wanaenda jezi za kuazima azima. Kwa hiyo nafikiri umepata dawa kwa ajili ya vifaa vya timu ya taifa ya Tanzania.
Lakini miaka miwili mbona kama ni mkataba wa muda mfupi Cheto? Ni kwamba wanataka kuangalia kwanza, sawa, lakini wanataka kuangalia kwanza kwamba mauzo yanaendaje ama wasiwasi wao ni nini, wametoa mkataba wa miaka miwili.
Lakini hela nyingi nafikiri wanataka kuangalia ili soko la jezi likoje, kwa sababu huwezi kutoa hela tu ukadhamini wakati hujui faida itakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo nafikiri wanaangalia vile vile, je, wakitoa hizo hela wenyewe watapata faida? Wanaangalia, unajua watu wa masoko wanajaribu kumulika. Inawezekana walishafanya study zao, wamefanya utafiti, wakagundua jezi za Taifa Stars zinavaliwa, na ndio maana wakaingiza hela zao kwa ajili ya timu ya taifa ya Tanzania.
Naam, asante sana Mario Cheto Njedengwa, mchambuzi wangu kwa siku ya leo katika kipindi hiki cha Meza ya Michezo. Tulikuwa tunaangalia kuhusiana na udhamini ambao umepewa TFF kwa ajili ya timu za taifa kuweza kupatiwa vifaa hususan jezi kwa timu zote za taifa. Lakini pia kumbuka, shirikisho la soka hapa nchini TFF lilikuwa likipokea fedha kutoka FIFA ambao ni shirikisho la soka duniani kwa ajili ya kusaidia nchi mbalimbali ambao ni wanachama. Lakini kwa muda kama miaka miwili ama mitatu, FIFA waliacha kutoa pesa hizo. Lakini sasa rais wa TFF katangaza tena kwamba wamefanya kila ambacho FIFA ilitakiwa wakifanye. Wameamua sasa kurudisha tena kuwasaidia fedha. Hivyo kuanzia mwakani TFF itaanza kupokea tena fedha kutoka shirikisho la soka duniani yani FIFA. Hebu tumsikilize rais wa TFF Wallace Karia akizungumza kwa mara nyingine tena.
Swala la fedha, tumesema kwamba kuna changamoto ambazo zinatakiwa kufanywa kazi. Hili liko sehemu zote, hata serikalini huko pia. Kama hujatimiza matakwa ya yule anayekupa hela, basi huwezi kuzipata hizo hela mpaka uyatimize. Kwa hiyo hayo yote tunayatimiza ili tuweze kupata hela hizo. Na kama tulikuwepo kwenye mkutano mkuu, mliona kwenye mkutano mkuu tulipitisha taarifa za fedha za mwaka 2014, 2015 na 2016. Ina maana zilikuwa hazijapitishwa kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo tulivyopitisha kwenye mkutano mkuu ni mojawapo ya masharti yanayotakiwa tupitishe taarifa zetu za fedha kwenye mkutano mkuu. Kama hatukufanya mkutano mkuu 2015, Tumezipitisha wapi?
Ni rais wa TFF huyo Wallace Karia akizungumziana kuhusiana na fedha hizo ambazo TFF walikuwa wakizipokea kutoka FIFA, lakini ndani ya miaka miwili zilisitishwa na sasa mambo yamekuwa mazuri kwao tena TFF. Pengine Cheto, ungetuambia nini hasa, kwa nini tulizoea kuona siku zote FIFA anatoa fedha kwa nchi ambazo ni wanachama, lakini kwa nini walisitisha kwa Tanzania kutopeleka fedha tena?
Kulikuwa nafikiri wanasema kupeleka hesabu. Hesabu zako lazima zikaguliwe alafu ziende. Sasa kwa kipindi cha miaka mitatu hivi au miwili ilikuwa kwa kweli hawajapeleka. Na ilikuwa ni kwamba lazima ufanye mkutano mkuu upitishe hesabu, alafu zile hesabu ndo ziende FIFA. Sasa kwa kipindi cha 2014, 15 na 16 shirikisho lilikuwa halijafanya hiyo kitu. Sasa kwa hiyo FIFA wakasema bwana, hela zetu hatuwezi kuwapa. Na unajua ni hela nyingi, dola nafikiri wanatoa 750,000, 1,200,000.
Dola milioni 1 na laki na nusu.
Ni hela ni nyingi sana hizo, Jane. Na natakiwa yani ukipewa hizo hela uonyeshe unazifanyia kazi gani. Maanake zinaitwa ni hela za maendeleo. Sasa usije ukapewa hela afu unaenda nazo nyumbani, inakuwa ni kizaazaa.
Ujue.
Na kumbuka kumekuwa na msukosuko mwingi hapa. Hata viongozi wakuu wakituhumiwa kwa mambo mbalimbali hasa ya matumizi ya pesa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa mujibu wa Wallace Karia wanasema wenyewe wako wazi kabisa kwamba wameweka kila kitu hadharani na hata hizo hela zikija zitakuwa zinatumika, hesabu zote zinaonekana. Na hivi sasa wameajiri mkaguzi wa ndani mle mle wa shirikisho kabla hawajakaguliwa na mtu mwingine wa nje. Kwanza wanajikagua wenyewe hela wanazitumiaje, alafu ndio wanakuja mkaguzi mwingine.
Kuona kaguliwa ndani.
Sasa hesabu hizi FIFA wanazitaka sana ili waweze kupewa hela. Hawezi kupewa mahela yote haya alafu
Afu usipeleke mahesabu.
haurudishi. Tunasema hapa hata sisi tukipewa hela hapa lazima turejeshe jinsi ulivyotumia, unarejesha ili unasema, okay, kweli hela hizo wewe ulizitumia. Na FIFA ndio hivyo wanavyotaka, lakini kwa kweli hizo ni hela zinahitajika sana, hasa wakati huu ambapo tunajaribu kujenga mpira wa Tanzania ili tushindane na wenzetu. Sasa tulikuwa tuna hela, na nakumbuka wakati ule rais aliyopita Mheshimiwa Malinzi, kuna siku alitangazia anapewa dola 750,000, alafu hatukuziona tena. Kwa hiyo kumbe tatizo ndio ilikuwa hilo jana ya mahesabu.
Kwa sababu ya mahesabu. Sasa baada ya kurudisha tena kuwapa pesa, ile miaka miwili ambao wakupewa watapewa ama wanaanzia hapa ambapo wana
Hapana, wanaanzia pale ulikotoka kwenda mbele.
lakini mahesabu si watakuwa wameshapeleka sasa.
Wamepeleka, lakini hatuwezi kurejesha hesabu za nyuma. Tunaanzia pale ambapo ulipokwenda kwenda mbele. Sasa tuone hela hizo zikija zitatumika vile ipasavyo.
Na hizi pesa ambazo wamekuwa wakipewa TFF zinatumika kwenye nini Cheto? Maanake wamekuwa wakipewa hela nyingi wakimaanisha maendeleo ya mpira kwa namna gani?
Wanasema maendeleo ya mpira. Labda timu za taifa, jezi, labda ndo hivyo Twiga Stars, sijui Serengeti Boys, Ngorongoro Heroes na matumizi mengine ya ofisi, labda ukarabati.
Kwa ni kwa ajili ya timu za taifa.
Lakini sasa
Nilijua nikajua natoa kwa ajili hata kusaidia vile vyama vya michezo.
ndo hizo hela wewe unajua unapewa wewe, alafu unazitumiaje sasa? Yaani shida wewe umeweka tuseme mipangilio, unataka kuanza na nini? Unatumia hizo hela kufanyia nini? Vyama vingi vimekuwa vinalalamika vya mikoa, labda safari hizi ikija pengine kwa jinsi nilivyokuwa namsikiza Rais Wallace Karia, mimi naamini kabisa kwamba hela hizi zitaenda kwa ajili ya maendeleo ya mpira.
Havipati pesa.
Na maendeleo ya mpira lazima yaende kila mahala, yaanzie kwenye wilayani huko, tuje mkoani, alafu tuje taifa.
Wilayani
Na wale hawezi kuendesha mpira wakati hawana hela. Ni kitu ambacho wanahitaji pesa.
na wanahitaji pesa.
Sasa hizo hela ni nyingi sana, angalau kidogo wao wanaona. Kwa hiyo naamini Mheshimiwa Karia na timu yake atarekebisha mambo na tutaona maendeleo ya mpira yanasonga.
Naam, ni mambo ya pesa za FIFA ambazo zimekuwa zikitolewa na sasa TFF NEMA imerejea tena baada ya FIFA kuanza kuwapa pesa. Wataanza mwakani. Ndani ya miaka miwili wamekosa fedha hizo za maendeleo, lakini sasa wataanza tena kupewa hizo fedha. Tutaona je, zitatumika kama ambavyo wametakiwa kutumiwa na FIFA ama inakuwaje? Naam, tugeukie sasa upande wa soka la ufukweni. Kumbuka kwamba Tanzania iliandaa mashindano ya soka la ufukweni ikihusisha timu nchi nne, ambapo kulikuwa na timu ya Tanzania ambao ndio wenyeji Zanzibar na Uganda pamoja na Malawi. Lakini katika michuano hiyo timu ya Zanzibar ndio iliweza kuchukua kombe hilo, likifuatiwa na timu ya Malawi, ya tatu ikishika Tanzania bara. Imekuwaje Tanzania ikikosa kule kwenye CECAFA imekosa, imekuja kwenye mashindano soka la ufukweni nako imekosa. Inaonekana Zanzibar wamejipanga kwelikweli katika kila kitu. Kwenye soka CECAFA walikuwa washindi wa pili, wamekuja soka la ufukweni wamekuwa Wamechukua ubingwa wa michuano hiyo. Na Aaron Nyanda ndio msimamizi wa soka la ufukweni, kaweza kuzungumza mengi kwamba wana mipango mingi kuhakikisha basi Tanzania nayo inafanya vizuri katika soka la ufukweni. Tumsikilize alafu tutazungumza na mchambuzi wangu hapa studio Mario Cheto Njedengwa.
Lengo letu limefanikiwa, naweza kusema kwa 100%, kwa sababu kwanza ni mchezo ambao umeonekana kama ni mchezo mpya kwa Tanzania, lakini umma tu wa Tanzania nitaka wafahamu kwamba mchezo wa beach soccer sisi kama Tanzania kwa Afrika ni namba 12, na ni mchezo ambao unaweza ukatusababisha tukacheza World Cup ya beach soccer kiurahisi zaidi kama tukiongeza nguvu tu kidogo. Na ukiangalia lengo letu pia ilikuwa tuweze kupata timu ya taifa kwa sababu tulishirikisha tuseme nchi tatu ambayo ni Malawi, Uganda na Tanzania, ambao Tanzania tulikuwa Tanzania bara na Tanzania visiwani ambao ni Zanzibar. Kwa hiyo kwa mjumuisho wa timu yetu ya taifa ya beach soccer ya Tanzania bara na visiwani, tumeona kwamba Tanzania bara tumefanikiwa kuwa washindi watatu na Zanzibar wamekuwa mabingwa kwa mashindano haya ya Copa Dar es Salaam. Na labda tu watu wanakuwa hawajaufuatilia sana, na sasa hivi wanaweza wakawa wako aware wa nini kinafanyika. Tuna ligi ambayo inaendelea kwa sababu ni mchezo ulikuwa mpya, tukaanzisha ligi ya vyuo vikuu ambayo inaendelea, na hata weekend hii hapa Jumamosi na Jumapili kuanzia asubuhi mpaka jioni, iko hatua ya robo finali. Kwa hiyo pale pale Coco Beach, mfuko wa Coco, tunaendelea kuwapa burudani wa Tanzania na ligi yetu inaendelea kwa usahihi zaidi. Labda kikubwa zaidi, kuna mashindano ambayo yatafanyika pia ya qualifier ya mwakani yanaanza February. Kwa hiyo nafikiri sisi itakuwa ni platform nzuri sana, na hata waandaaji wenyewe wa mashindano haya makubwa huko duniani, hata tukiomba kuhost mwakani challenge, nafikiri watakuwa wameona, kwa sababu turn up ya watu ilikuwa kubwa sana na watu walifurahi, kwa sababu unajua mpira wa ufukweni unaendana na burudani. Kwa hiyo unahitaji mziki, unahitaji activities nyingine ambazo zote zilipatikana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Watanzania huu mchezo wanatakiwa usapoti kwa kiasi kikubwa, na nashauri sana makampuni, kwa sababu unaweza ukasema beach soccer ni mchezo ambao ni corporate ya, kwa hiyo makampuni ni muda sahihi kabisa huu wa kufanya sponsorship, kwa sababu return itakuwa ni kubwa na itakuwa rahisi zaidi, kwa sababu ukiangalia tu nafikiri yenyewe mashahidi jana hata ile watu walivyotokeza pale, kama unafanya biashara, unafanya marketing pale, kwa kweli unaweza kufaidika kama kampuni na kama taasisi. Pia sisi kama shirikisho unaweza kusema ni mafanikio makubwa kwa TFF, kwa sababu inawezekana kabisa tukawa tumeandaa kwa haraka na kwa muda mfupi sana, lakini tumeona jinsi gani yalivyofanikiwa. Hata wenzetu wanaongea na Waganda, kuna benchmark moja ambayo tunaitumia kama Copa Lagos, huwa ni kubwa sana, lakini imeonekana hata wao wamesema hii ya kwetu imekuwa kubwa zaidi na watu wamekuwa ni wengi zaidi. Kwa hiyo mashindano sisi tutayaboresha zaidi na itaendelea kufanyika kila mwaka, haya ambayo tunaalika baadhi ya timu. Nafikiri mwakani tutaalika timu nyingi sana, na lengo kubwa tena pia na challenge, hata kama tutakuwa tunafanya mashindano ya challenge, lakini haya mashindano napenda sisi tuendelee kuyahost ili yaendelee kuwepo kila mwaka, yanaweza yakahamasisha sana huu mchezo wa mpira wa ufukweni.
Naam, ni mratibu huyo wa michuano wa soka la ufukweni Aaron Nyanda akizungumza namna ambavyo mashindano yamefanyika Tanzania ilipoandaa mashindano ikishirikisha timu nne, mbili kutoka huko nje Uganda pamoja na Malawi, lakini Zanzibar ndo akaibuka kidedea katika michuano hiyo ambayo ilifanyika katika Coco Beach, fukwe za Coco Beach. Pengine tuambie mwalimu kuhusiana na mashindano hayo. Tanzania tumeandaa lakini bado tumeonekana kutokwenda vyema. Zanzibar wamechukua ubingwa wakifuatiwa na Malawi. Pengine ni maandalizi yetu ama tatizo ni nini hasa?
Lakini Jeni, Zanzibar si ndio wamezungukwa na fukwe, si ndio wana viwanja?
Tanzania bara hakuna fukwe.
Lakini sasa hatuchezi. Yaani inaonekana kama sisi tumeibuliwa tu kwamba jamani kuna beach soka alafu tukaanza kucheza. Na umeona wachezaji wanaocheza ni ukiangalia zamani tulikuwa na Juma Kaseja, wachezaji wale wa zamani waliocheza timu za Simba, Yanga, timu za taifa ndio wakapelekwa kule.
Lakini wamechukuliwa vioni mwalimu.
Sasa nafikiri safari hii ndio wameanza huu mtindo kwamba Pengine kuchagua wachezaji kwa kupita vyuo, na kama Nyanda alivyosema ligi inaendelea. Kwa hiyo nategemea sasa kwa mashindano yajayo, acha haya kwa mfano maana tutacheza African Qualifiers au kushindania kombe la Afrika. Kwa hiyo na sisi ni wa 12 katika Afrika. Kwa hiyo nafikiri sasa tutakuwa tumetengeneza timu nzuri tukiunganisha Zanzibar, timu ya Zanzibar ya beach soka au soka la ufukweni na timu ya bara tutaziunganisha pamoja ili kutengeneza timu ambayo itakuwa ni ya ushindani. Kwa hiyo wenzetu kweli Zanzibar wako mbali na walishaanza kucheza siku nyingi sana huu mchezo wa soka la ufukweni. Sisi ndio tulikuwa tumechelewa. Yaani sasa hivi tunaibuliwa. Kama alivyosema Nyanda kwamba tunaweza tukacheza popote, hata kule kwenu kule nafikiri sio lazima kuwe na beach. Lakini unaweza mkajaza mchanga, mkatengeneza uwanja, mkawa mnacheza, na inaonekana kabisa TFF wanataka kupita huku ili kwenda kushiriki kombe la dunia.
Unatengeneza uwanja.
Ndio kitu ambacho wao wanahisi ni rahisi. Kwa hiyo nafikiri tunaenda vizuri.
Naam, huyu ni Mwalimu Mario Cheto Njedengwa akizungumza kuhusiana na swala zima la mchezo wa soka la ufukweni, na pengine tusubiri tuone, kwa sababu nishazungumza kwamba sisi ndio tunaanza, lakini siamini kwamba kuanza mwaka jana tumeshiriki, hata mwaka huu nafikiri wangejipanga, lakini Zanzibar wameonekana wako juu katika mchezo huu wa soka la ufukweni na kutoa kikombe wakifuatiwa na Malawi. Malawi umesema kwamba Tanzania Zanzibar wamezungukwa na fukwe. Malawi unaamini kwamba kuna fukwe nyingi?
Ziwa Nyasa.
Ziwa Nyasa sasa.
Nafikiri Ziwa Nyasa wanafanya mazoezi kando ya Ziwa Nyasa kwa sababu fuko nazo ni nzuri tu.
Na hapa kuna fukwe nyingi mwalimu.
Ni nyingi. Kwa hiyo mimi nafikiri ni tuhamasishe.
Kwa maana ujue basi utuambie kwamba ni maandalizi.
Okay, tuseme ni maandalizi mabaya, na hivyo ndio wanasema kwamba wanajipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha mashindano yanaenda. Na wenyewe wanaita Copa Dar es Salaam. Unajua kuna Copa Lagos. Nigeria kule wanacheza sana beach soccer na wenzetu wako juu sana na mara nyingi nawaona wakishiriki kwenye finali za kombe la dunia la mchezo wa ufukweni. Kwa hiyo naamini na sisi je, ni pengine maana kwenda kushiriki kombe la dunia kwa soka la kawaida sijui inaweza kachukua labda miaka 20 ijayo. Lakini kwa beach soccer ni kitu ambacho kinaonekana kinaweza kuwa rahisi na tunaweza kushiriki.
Lakini ni mwanzo mzuri kwa Tanzania kuandaa mashindano, inawapa changamoto kwamba watajipanga mwakani, atakapoandaa tena basi mambo yatakuwa mazuri.
Ya, sio vibaya. Ya, naamini kabisa hawatafanya vibaya kwa sababu watakuwa wamejipanga vizuri, na nafikiri kama wanaweza kuandaa ikawa ni timu moja ya Tanzania kwamba Zanzibar pamoja na bara huku ikaundwa timu moja kama tunavyounda kwenye timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, alafu tukashindana, inawezekana kabisa tukabakiza kikombe.
Haya, tuingie kwenye swala zima la ubunifu. Hapa kulikuwa kama unavyofahamu kwamba kuna kuwa na maonyesho ya Swahili Fashion ambayo imekuwa ikifanyika kwa miaka mingi sasa, na wasanii ama watu mbalimbali wamezidi kufaidika na maonyesho haya. Hapa tunapata simulizi tu kwa kifupi ambapo ameandaa Nyambona Masamba kuhusiana na swala zima la mavazi, maonyesho ya mavazi. Nakumbuka Swahili Fashion imekuwa ikifanyika hapa nchini, lakini pia watu wanaenda hata kimataifa.
Tanzania imebarikiwa kuwa na watu wenye vipaji vya aina mbalimbali. Kuna watu wana vipaji vya kusakata kandanda, kukimbia, riadha na kuimba. Wapo pia wabunifu wa sanaa mbalimbali wakiwemo wana mitindo ambao vipaji vyao hivyo huwapatia riziki na kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Mbunifu maarufu wa mitindo hapa nchini Tanzania, Mustafa Hassan Ali, kwa kuthamini kazi ya wasanii hawa, alianzisha jukwaa la kuwakutanisha wabunifu wa mitindo maarufu kama Swahili Fashion. Mwaka huu jukwaa hilo limetimiza miaka 10 tangu lilipoanzishwa na limefanikiwa kuwa na wabunifu pamoja na wanamitindo zaidi ya 30. Wanamitindo wakongwe zaidi katika jukwaa hilo ni Martin Kadinda na Jamila Vilaswai ambao wanasema jukwaa hilo limewafikisha mbali. Wanasema wamejulikana kimataifa na jukwaa limefanya biashara zao kubadilisha maisha yao. Huyu hapa ni Jamila Veraswai ambaye anasema mitindo na ubunifu wake kwa kipindi chote unakwenda na wakati kama anavyosema.
Huu ni mwaka wangu wa 10, lakini kila mwaka huwa naonyesha ndani vitu tofauti. So mwaka huu nimeamua kufanya yaani kudesign vitu vilikuwa nilio design miaka yote 10, lakini nimezi update kwa kitu kipya. Yale mavazi tuseme yaliyokuwaga kama best sellers, zile style nilizozipenda ndio hiyo ndio nimezijumlisha.
Martin Kadinda anasema ameamua kuja na vazi la kaptura ambalo linaonekana kusahaulika katika jamii ya Kitanzania, lakini safari hii amerejesha jukwaani ili kuwakumbusha wavaaji.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa fashion industry ndo kwanza tumekuwa na mtoto ambaye ndo huyu amekuwa kwa miaka 10, maanake tayari tushafika sehemu mbaya sana, tukisema maanake tuko sehemu nzuri ambayo competition imekuwa ni kubwa kwa watu wengi. Ukitaka kuangalia kwa mwaka huu tuna madesigner karibia Afrika nzima wamekuja. Kwa hiyo itamaanisha kwamba tayari show imeweza kusika, tumeweza kuitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa. Kwa maana yake tunaingiza watalii, serikali inajipatia kipato chake na pia Watanzania wanapata exposure kutoka kwa wabunifu wengine ambao wanashafanya vizuri. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mustafa kuona hii opportunity na napenda aendelee kuiendeleza hadi sio leo ndo mwisho. Siku zote zinazokuja tuendelee kufanya kitu kizuri kwa sababu Tanzania ni ya kwetu na tunaijenga kwa viwanda hivi vidogo vidogo ambavyo ndio kutengeneza nguo. Cha kwanza ninachofikiria ni kuweza kupanua wigo mkubwa kwa wabunifu wengi kwa zidi kuzaliwa Tanzania, kwa sababu ukitaka kuangalia kila mwaka kunakuwa na wabunifu chipukizi ambao baada ya mwaka mmoja unaweza kuona kiweza kutengeneza collection yao ya pisi 12 ambao ni kazi kubwa sana kwa mbunifu. Kwa hiyo inamaanisha tunaamini kwa miaka inayokuja tutazidi kuwa tunatengeneza product nyingine na nyingine na nyingine.
Naam, mtazamaji, ni masuala mazima ya ubunifu wa mavazi kama ulivyowasikia wabunifu wenyewe wakizungumza namna hiyo kwamba hapa Tanzania tunatoka na viwanda na wakapata matirio kutoka hapa hapa nchini. Sasa tuende katika anga ya kimataifa ambapo hapo jana kulikuwa na mchezo wa ligi kuu ya England. Kama unavyofahamu, timu ya Manchester City inakimbiza kweli kweli, na jana imeibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Newcastle United, na kwa ushindi huo basi imezidi kuacha alama 15 nyuma ya wapinzani wao Manchester United ambao walitoka suluhu mchezo wa juzi. Pengine tuzungumzie tu kwa ufupi kuhusiana na huu mchezo, maana muda umekwenda mwalimu. Manchester City wanaonekana wanataka kuchukua ubingwa mapema na kasi tunaiona hawajapoteza, ingawa jana wameibuka na ushindi mwembamba, naamini hivyo kwa sababu wamekuwa wakishinda magoli kuanzia 4 kwenda mbele, lakini jana wamepata goli moja. Pengine ni kwa nini kwanza goli moja? Ni kwamba Newcastle waliwabana na nafasi ambayo gap wameliacha dhidi ya wapinzani wao Manchester United. Vipi Manchester watalifikia?
Mi nafikiri wapewe kombe lao. Kawaida ukifungwa mechi tatu katika ligi kuu ya England au nne, usitegemee kama wewe unaweza ukachukua kombe. Na kwa jinsi Manchester City wanavyocheza, sidhani kama kuna timu ambayo inaweza kuwazuia. Na kama ulivyosema kwamba mechi ya jana ni kwamba Rafa Benitez aliamua kupaki basi. Akiwa St James Park alipaki basi, na nimeona baada ya mechi akizungumza kwamba walijaribu kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli.
Ya magoli.
Maana si unajua Man City ni watu wa kufunga magoli mengi. Kwa hiyo wanacheza vizuri na nafikiri jiko lao ni Kevin De Bruyne kama nilivyosema, Raheem Sterling wanacheza vizuri kweli kweli, Silva, na kama ulivyoona hapa Sterling akifunga hilo goli. Kwa hiyo wako kwenye on fire, na kwa kweli sijui kama kuna timu ambayo inaweza kuwazuia. Ingaje Guardiola anasema, maana alipokuwa La Liga kule alicheza mechi 16 na Barcelona bila kufungwa. Akaenda Ujerumani Bundesliga, ligi ngumu kabisa. Nafikiri alicheza zaidi ya mechi 17 hivi hajafungwa. Ligi ya England ambayo anasema ni ligi ngumu, na Guardiola alikuwa anasema kwamba sidhani kama ataweza mpira wa England na ile total football ya kwake. Amekuja mechi ya 18 hajafungwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kumbe mpira wa Kihispania unaweza kucheza vile vile England.
Kwa alama hizi ambazo sasa kazizidi timu zingine hususan 15, Manchester United watafurukuta kweli kuweza kufikia kule kwa Manchester City?
15. Manake hizo ni mechi 5. Sasa sidhani kama anaweza, na ni kitu ambacho kikweli kitakuwa ni wanasema mission impossible. Sidhani kama anaweza kufanikiwa. Labda kidogo wanaweza wakapoteza mechi 2 au 3. Sasa ukipoteza mechi 2 au 3 pointi 9 bado utakuwa wana pengo zaidi ya pointi 6. Kwa hiyo mimi naamini kama hizi timu kubwa hizi hazijafanya vizuri kwa ajili ya kuwazuia Manchester City, basi wachukue ubingwa mapema kabisa.
Watu wanakuambia wachukue ubingwa wa mapema kabisa, lakini tusubiri na tuone, kwani bado ligi ni mbichi, bado ligi ni mbichi. Huenda lolote linaweza likatokea kwa Manchester City, anaweza akateleza, lolote linaweza katokea na ukakuta anayechukua bingwa ni mwingine kabisa. Mtazamaji wa TBC, kipindi cha meza ya michezo hakina la ziada, kwani tumekupa kila ambacho tulikuandalia kwa siku ya leo na mchambuzi wangu Mario Cheto Njedengwa. Tukutane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Mimi naitwa Jane John, shukrani kwa mchambuzi wangu Mario Cheto Njedengwa na wote ambao wamefanikisha kipindi hiki cha meza ya michezo.
Kwa kipindi kijacho itakuwa mwaka mwingine
Itakuwa mwaka mpya 2018.
18 inshallah.
Naam, 2018 tutakuwa tunasherehekea na tukisherehekea na kipindi kingine cha meza ya michezo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa TBC, ukweli na uhakika. Asubuhi njema.